Ladies and gentlemen, it's your boy Bad Mabango wa from Mara Town. Leo tuko kwenye kile kipindi chetu penda cha Mtoko wa Wiki ndani ya Chris TV. Wale ambao tutizama, au tusikiliza mzee. Usisahau subscribe channel yetu hii ya Chris TV, ku like, comment na share mzee. Ni utamu baada ya utamu mzee, wiki baada ya wiki, mtoko baada ya mtoko mzee, ndani ya Chris TV, au sio bana? Fungua masikio mzee na ufungue macho, mwenye macho ambii tazama. Ni mtoko wa wiki ndani ya Castella Beach, you know what it is? Twende na muda mzee, Chris TV, hatuna cha kusubiri mzee. Ni moto juu ya moto. Ya kama kawaida mzee, tulivyowaambia watu wamekuja kuenjoy ndani ya Castella Beach. Ni wakina nani watajieleza mzee, mwenye macho waga ambii tazama, au sio bana? Wazee mambo vipi? Mko sawa? Oya, tuna enjoy kutokea wapi?
Castella.
Mnatokea pande zipi?
Tunatokea Rumonge,
Kwa kundi la
kwa kundi la watu wa chini.
watu wa chini. Watu wa chini wakina nani?
Watu wa chini, familia nzima, watu wa chini tumekuja kuenjoy Castella Beach.
Oh, ko mmekuja kuenjoy. Ni nyie peke yenu tu, ampo na wengine wa watu ambao sio kundi lenu?
Hakuna wengine tofauti na kundi letu tu, watu wa chini.
Ya, hilo swali sikuulizi wewe, namuuliza huyu mwamba. Mzee, ni kwa sababu gani mmekuja nyinyi wenyewe?
Sisi tumekuja sio wenyewe kwa sababu sisi ni kundi moja tu yani, na hatuwezi tukachukua makundi mengine tofauti na sisi tu.
Kwa nini sasa?
Ya, tumetaka tu.
Na mlijifikiria vipi mpaka kuandaa kitu kama hiki?
Party kuandaa party ni kama vile kucelebrate. Tulitaka tu sisi tucelebrate, tufurahie. Sometimes party inakuwa inapunguza stress yani, ndio maana tumeamua kuja huku.
Na kwa nini mmefanya siku kama hii ya leo, siku ambayo sio ya weekend, siku ambayo ni Monday leo, ni kwa nini?
Umeuliza swali lizuri sana. Sababu ya sisi kufanya siku ya leo ni kwa sababu siku za weekend huku panaogopa kwa mbutiaje sana yani panaogopa pako vurugu sana. Ndio maana tukasema tutizame siku ambayo patakuwa hamna vurugu, tukapata siku kama ya leo. Na ndio maana unatuona hapa tuna enjoy, tuna celebrate, hamna vurugu, pamekaza kitu kimya, tuna celebrate sisi wenyewe wala bila vurugu yoyote.
Na party mmekuja mkiwa watu wangapi?
Tupo kama watu 30 tu.
Mmekuja kwa usafiri wa gari au mmejipakiza kwenye mabodaboda?
Pakiza aje, sisi tumekuja na kwa kwasta nzima yani. Isitoshe kwasta inaingia watu 35, 40, lakini sisi tumeamua tujikodie kwa seri nzima.
Watu 30.
Watu 30 tu, ili mradi kwa seri inaingia watu 35. Wapo kwa wengi wao wangeweka hata watu 40 wote wanaingia kwenye kwa seri.
Kwa hiyo ni jeuri ya nini?
Jeuri ya pesa.
Ya, tuseme watu wa chini wazee.
Watu wa chini. Wa chini.
Watu wa chini, yupo Dog B humo?
Tunaona vile ametula.
Oya mzee, mambo vipi?
Poa poa.
Uko sawa?
Shwari kabisa.
Bana, kiongozi wa hili kundi la watu wa chini nani?
Kiongozi wa kundi ni kijana tu Koffi Olomide.
Na amemwakilisha nani siku ya leo labda aje kusimamia hii party?
Aliyomwakilisha nadhani ni mimi mwenyewe tuko tunaongea hapa.
Dog B.
Ya mwenyewe.
Kwa hiyo hii party unaionaje mzee?
Kiufupi party iko vizuri kama hizi tulikuwa tumepangilia. Naona kweli Mungu amesaidia. Maandalizi yetu kila yameendeka vizuri, kila kitu iko sawa. Na tu tumeenjoy, tumefurahi, tunasubiri tu nani ya mwisho. Turudi tu Rumonge.
Na watu wa chini mmeandaa nini labda kwenye hizi kushe zenu, labda ni kipi na kipi mmeandaa?
Ya gisi tuko tumeandaa kwanza kushe zilikuwa kushe tatu. Kushe ya kwanza ilikuwa mambo ya machapati chapati, mambo ya supu supu nini. Ya afu kushe ya kufuatia kuna mambo ya matunda matunda. So unajua tena mtu mwili ambao unajengwa kwa matunda. Afu kushe ya tatu ndio itakuwa kushe ya lala salama yani. Itakuwa ni kushe ya mbuzi. Tumeandaa mbuzi mbili kwa watu 30, na mambo sio mabaya. Ila tunasubiri tu mida mida tu.
Ulete balafu.
Tuanze kupata hayo mambo, tukimaliza tunaenda Rumonge.
Ya, hii party ni party babu kubwa mzee, na watu wamesambaa, watu kibao, wenye kuoga kule, wenye kuoga huku mzee. Na hii party nasikia mwamba fulani anaulizia barafu mzee. Watu wa chini huaga mnafanya kazi za barafu.
Hizi barafu tumezitengeneza si wenyewe yani. Yaani kuna kakushe fulani hiyo japo tuiti kushe. Kakushe fulani ka barafu. Yaani kuna time fulani mfano unajua kama hili na mwili unakuwa na joto joto sana, ndio tunapishana kwa kitu kabaridi. Ndio maana tunaagiza barafu. Barafu.
Watu wa chini mambo sio ya kawaida. Dada mambo?
Poa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Harakati.
Salama.
Watu wa chini unaionaje?
Yaani watu wa chini, yani watu kabisa, yani nafurahia sana kufika hapa.
Oh, siku kama hii ya leo ya Monday, sio siku ya weekend, watu wengine wako wanatoka weekend, lakini nyinyi kama alivyosema hapo bwana fulani amesema kwamba wao wamependa kuja siku ya leo kwa sababu hawataki ambutiaje. Na wewe unakubali hicho kitu
Naikubali kabisa kwa sababu kama mimi sipendagi vurugu katika maisha yangu na niwasapoti sana kuweka party siku
kama hii ya leo?
kama siku ya leo kabisa. Yaani nafurahi sana na nawashukuru sana watu wa chini na nawakubali sana sababu mko, yani mko mtu mmoja yani kabisa.
Yeah. Na mzee, mambo vipi?
Shwari.
Uko sawa? Mbona umejitenga? Kwa jina tunatembelea jina gani?
Eh bana, ngoja kwanza nikae vizuri kwanza nipate majibu ya kukujibu mzee. Wewe nichukue barafu hapa.
Balafu zimeisha huko. Asiyekuwa na ile ana lile, niletee hata ji huko. Eh bana, mzee, mambo anasema.
Eh bana, fresh kabisa yani.
Tunatembelea kwa jina gani?
Kwa jina wanalonifahamu wengi wao wanaitwa Mwamposa.
Ya Mwamposa, party imefanyika leo Monday. Na wewe kama mtu wa watu wa chini, si ndio? Party yenu mliandaa kiasi cha kulingana aje?
Pati yetu kama sijasahau, sio muda mrefu tulipoiandaa. Tulichukua kama wiki mbili hivi na siku kama tatu. Ya pati ikawa imekamilika. Alafu ukija kuangalia pati yetu kiingilio ni kikubwa zaidi.
Kama kiasi gani?
Ilikuwa ni 50,000.
50,000 kwa mtu mmoja au 50,000 kwa watu wawili?
Yaani kiufupi ilikuwa ni 50,000 kwa mtu mmoja yani. Kwa sababu tumechukua ni mbuzi mbili, alafu tumechukua gari za bei mbili na zenyewe tumechukua. Kiufupi tu palikuwa pako vitu vingi sana yani kwenye hii party, mziki na nini, vitu vingi ya vilikuwepo yani.
Na mnafikiria nini labda kuhusiana na kitu ambacho mmefanya ndani ya wiki 2 na siku 3 afu kimekamilika mzee? Mnajionaje kwanza pale mjini?
Wallahi kikubwa tu tumshukuru tu Mungu, alhamdulillah. Ni kitu kikubwa sana. Yaani ni kitu kikubwa sana, kitu tumeandaa kwa wiki mbili na siku tatu. Alafu kiingilio ilikuwa ni 50,000. Yaani naweza nikajivunia sana kwenye hicho kitu.
Na kama walivyosema kiongozi wenu ni bwana Kofi. Kofi ni mtu wa namna gani? Na Kofi yupo kwenye party au hayupo?
Kofi ndio kiongozi wa hili kundi. Na Kofi naweza nikasema kama vile ni mjuzi wa kutoa idea. Unanisikia? Kofi ndo ametoa hii idea hii party. Yeye ametoa hii idea hii party, lakini Kofi ni mtu wa itikadi. Kwenye haya masuala ya party party waga uzuri sana.
Ni mtu wa itikadi zipi labda? Anafanya nini labda kwenye itikadi zake labda ni zipi? Tueleweshe kwa sababu kuna itikadi nyingi mzee.
Kofi ni mwana itikadi wa dini, yani pale mitaa inamfahamu, yani mitaa inamheshimu kama kiongozi wa dini yani.
Oh, yani ni mtu ambaye waga anatoa ID alafu yeye afiki.
Hapana.
Unafikiri labda ni kwa nini afiki? Kwa sababu ya itikadi au tu anaamua tu? Kwa sababu ukiangalia sote hapa ni watu wa Mungu mzee, mitoto ya Mungu, lakini tumefika. Sababu kubwa ni kwa sababu hana nauli au labda tu ameamua tu.
Yani kiufupi mimi naweza nikasema kama vile aliamua yeye kimpango wake. Kwa sababu kama gisi ulivyosema sisi wote ni watu wa Mungu. Unanipata? Na sisi tunaweza tukasema labda yani kiufupi tumetumia kama acha tu enjoy. Unanisikia? Labda yeye anaweza akawa nayo mambo ya kuenjoy. Akawa ametulia kimpango wake, lakini sisi tumeamua kuja kwenye hii party ili mradi tu enjoy hata kama sisi ni watu wa Mungu.
Oh, asante sana mzee Mwamposa. Acha nimalizie malizie hapa kwa mambo fulani. Mzee, mambo vipi?
Mambo fresh baba.
Uko sawa?
Niko poa.
Harakati.
Nzuri tu.
Na wewe ni kiongozi wa watu wa chini.
Ya, na mimi niko katika uongozi.
Na unajisikiaje siku ya leo mzee?
Yaani najisikia tu happy, nasikia furaha kwa sababu tumeunganisha kitu ambacho kimefanya sisi wote tuwe katika happy.
Na watu wa chini mmeandaa pati ya bei kubwa mzee, kichwa kimoja frangi 50,000. Na sijamuuliza mwamba, kulikuwepo na mambo ya masingo na makapo au ulikuwa tu ni 50,000 unaingia kwenye pati?
Yaani hii sherehe tumeiandaa, ukitoa sekanti inakuwa ni umetoka single. Ya, sasa inabidi sasa ukitaka kutoka na kapo, inabidi unaongeza hata hiyo 50,000 unamtolea mtoto wako unakuja kuenjoy.
Inakuwa mti wa laki mzee.
Ya, ndio inakuwa mti wa laki.
Umekuja singo au kapo?
Rudia, rudia hapo sijakusikia.
Umekuja singo au kapo mzee, lakini sijamaanisha kapo la kubebea uyoga mzee.
Hata ikiwa ni kapo la kubebea uyoga inakuwa sio mbaya. Yeah. Umeniuliza kama nimekuja kapo ama single.
Yeah.
Mimi nimekuja kapo yani.
Mzee, mbona mle ulimi umejaa mateni mzee? Shida nini? Mbona kama unajikogota kwenye kuongea? Unaogopa nini? Singo kapo?
Kapo.
Ah, mzee. Na kwa jina lipi labda ambao unatembelea Rumonge?
Kwa jina ambalo natembelea watu wengi wanalijua kama Semedo.
Yeah.
Lakini kwa jina la mtandao ambalo natumikishaga naitwaga El Castro TZ.
Oh mzee, asante sana kwa uwakilishaji wenu, na hawa ni miongoni mwa watu ambao wameifanya watu wa chini kuwa watu wa chini mpaka leo kufikia siku ya leo, siku ya Monday, tarehe 27 mwezi huu wa 10 mzee. Wameandaa kitu chao baada ya wiki 2 na siku 3 na kimetimia, na mchango ulikuwa ni bei ndefu. Na sisi kama Chris TV waga hatupitwi mzee. Ni TV ambayo ni big in Rumonge City mzee, na tunatarajia kufikia pakubwa sana ndani ya Burundi. Na mimi mtangazaji wenu kama Badi Mabango, mwili mdogo sound ya Bufa, si unanisikia mzee au sio? Nimefika. Usisahau kusubscribe, like, comment na share. Na nyuma ya kamera ni Mr Golden, you know what it is. Macho kwenye kamera.